Simba na wenyewe tumeamua kuwashirikisha kwenye jambo hili ili wawe mashuhuda wa jambo hili, na hapa nazungumzia viongozi wa wilaya wa Simba Sports Club, na kutoka wilaya ya Ilala yupo ndugu yetu Yahya Athman ambaye yeye akiwawakilisha viongozi wote wa wilaya ya Dar es Salaam, na huyu ni katibu wa wilaya ya Ilala. Karibu sana katibu. Lakini vile vile tupo na wanachama na mashabiki maarufu ndani ya Simba Sports Club ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuipigania Simba Sports Club na hatimaye kufika hapa ilipo. Kwa hiyo nipende kutambua uwepo wa mashabiki wa Simba Sports Club kutoka matawi mbalimbali ambao na wenyewe kwa mapenzi yao na utashi wao wameacha shughuli zao na kuja kujumuika nasi hii leo kwenye tukio hili la kihistoria. Kwa hiyo wale wote ambao ni wanachama, ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao mmefika hapa ukumbini hii leo, tunasema asanteni sana, karibuni sana. Ndugu zangu, hii leo ama wiki hii kama ambavyo mnafahamu, tupo kwenye wiki ya African Football League, michuano ya wakubwa, na rasmi jana tumeanza uzinduzi wa wiki hiyo. Yako mengi ambayo tumeshaeleza na sasa tupo kwenye utekelezaji wa wiki ya African Football League. Na leo liko tukio maalumu ambalo linakwenda kuchagiza wiki hii kuelekea katika mchezo wetu wa Oktoba 20 dhidi ya Al Ahly. Na kulifahamu jambo lenyewe, nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atueleze kinaga ubaga nini dhumuni na dhamira ya wanasimba wote kufika hapa asubuhi ya leo. Karibu CEO.
Habari za asubuhi. Mdhamini wa klabu ya Simba ndugu yetu Adam Mgoi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salum Try Again, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi ya klabu ya Simba, mzabuni wetu wa vifaa bora kabisa Sunderland, mdhamini wetu kutoka Mbet Alan, tunawashukuruni sana kwa kutuunga mkono viongozi wa matawi ya Simba wakiongozwa na katibu wa wilaya. Nimeona wapiganaji wetu wengi sana wa Simba wakiwepo hapa na mashabiki wetu wa Simba, waandishi wa habari. Karibuni sana kwenye tukio hili la kihistoria. Kwa nini ni historia? Kwa sababu African Football League inafanyika kwa mara ya kwanza duniani hapa Tanzania. Kwa hii ni historia kubwa sana. Kwa sisi tujione ni watu wenye bahati kubwa kuwa sehemu hii kubwa ya historia ya michuano hii ambayo inafanyika hapa kwa mara ya kwanza Tanzania na itazinduliwa tarehe 20 Tanzania. Kwa hiyo mechi ile sio tu kwamba itakuwa kati ya mechi kati ya Simba na Al Ahly, lakini itakuwa ni siku ya uzinduzi wa African Football League kwa nchi zote 8. Michuano hii inayofanyika itafanyika Tanzania. Hii ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Hii ni heshima kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania ambao unakuwa kwa kasi kubwa. Lakini ni heshima kubwa zaidi kwa Simba Sports Club ambao kwenye ukanda huu wa CECAFA tumekuwa ni vinara. Kwa kwenye eneo hili kwa kweli tunahitaji kujipigia sana makofi kwamba haikuwa ni bahati tunaamini, lakini tumeweza kufanikiwa kwa kuwa tunastahili. Hili ni jambo la msingi sana. Leo hii ni siku kubwa, na siku kubwa ina wazungumzaji wakubwa. Keynote address yetu itatolewa na mwenyekiti wetu wa bodi kwa kujua uzito wa tukio hili, lakini pia Kabla mwenyekiti wa bodi na kujua tunaenda kufanya nini leo, isingekuwa jambo jema kabla mimi sijamkaribisha mwenzetu kutoka Sandaland, au rather ambaye mtu anaweza kuifanya hii kwa usahihi sana, ni mshereheshaji wetu Ahmed Ali. Naomba uwalete kwa mbwembwe zote Sandaland hapa waje wazungumze ubora wa vifaa vyetu, na kwa kweli wameweza kufanya kazi kubwa sana, tuwapigie makofi makubwa jamani. Jezi zimepatikana kwa wakati, jezi zimekuwa zina ubora mkubwa sana. Na mimi sio mzungumzaji wa hayo tunaenda kufanya nini leo, ni chairman wetu na Sandaland watatueleza hapa. Kwa hiyo Ahmed, naomba wewe kwa mbwembwe zote uwalete Sandaland hapo wazungumze, na baada ya hapo naomba wewe ndio mkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi kuja kuzungumza hapa na kufuata protocol nyingine ya tukio hili. Nashukuru sana.
Asante sana CEO, na nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha ndugu Yusuf Omar, mkurugenzi wa Sandaland Fashion Wear, aje atueleze maudhui ya sisi kuwa hapa asubuhi ya leo. Karibu sana mkurugenzi. Wanasimba wana shauku kubwa. Mbona begi lako umeliacha bwana?
Na ile begi ina kazi maalum.
Na kazi maalum ambayo muda wake haujafika.
Ndio. Hujafika.
Basi karibu.
Asante sana. Sitoongelea sana jezi sasa ujue.
Okay.
Mabibi na mabwana, awali yote tumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Lakini haitoshi, ni washukuru viongozi wote wa Simba, mashabiki na fans wote kwa ujumla walioko ndani na nje ya nchi hii. Pia niseme nitoe shukurani kubwa sana ambazo hazina kifani kwa kubarikiwa kufungua mashindano makubwa kabisa ambayo hajawahi kutokea kama alivyosema mtendaji mkuu hapa kwetu Tanzania. Kwa kweli hiyo ni hatua kubwa kama club, lakini ni hatua kubwa kama nchi. Tuendelee kushukuru kwa club ya kubwa kabisa ya Simba kuendelea kuwa na imani na Sandaland Group, na kwa kweli imani hiyo imetupelekea sisi kujituma na kuonesha kwamba tunaweza kufanya kile ambacho kilikuwa ni matarajio ya wengi, na nyie ni mashahidi, na Tanzania ni shahidi, na hata dunia ni shahidi. Kwa hiyo leo kwa kuwa tunakwenda kufanya kitu kikubwa pia, hatuwezi kwenda hivi hivi. Watu wakubwa wanapokwenda sehemu, ukubwa ule lazima uonekane. Na kwa maana hiyo tukaona tuje na kitu kingine kikubwa ambacho kwa ukubwa wa Simba kitakuwa ni sehemu ya fahari ya wapenzi, washabiki na watu wote, kwa sababu jezi zetu nikwambie, kwa hiyo ni jezi ambazo sio tu fans wa Simba, lakini ni jezi za watu wote. Na kwa ubora huo tunakuja na kitu kimoja kizuri sana ambacho kwa kweli tusisemi mengi kwa sababu kipo hapa. We are not talking of tomorrow, tunaongelea leo. Na leo ukiona lile begi lina mambo, na ndio maana nimesema wakati wake ukifika litaongelewa zaidi. Na kwa maana hiyo nisisemi maneno mengi, lakini leo ni siku ya ufunguzi rasmi wa jezi ambayo itatumika tarehe 20, siku ya mashindano yetu sisi, ambayo tutakuwa ni sehemu ya kufungua mashindano ya AFL, African Football League.